Hawa ni baadhi ya wakulima wakielezea hali ya upatikanaji wa mbolea ilivyokuwa hapo awali.
Nyuma kidogo mbolea ilikuwa inasumbua, hasa tukienda katika kipindi ambacho serikali ilikuwa inatoa ruzuku. Hapo mbolea ilikuwa inasumbua sana, na kama mnavyojua kulikuwa na shida kabisa ya upatikanaji wa mbolea.
Mbolea iliuzwa kwa juu sana, iliuzwa kwa juu sana, lakini nahisi kwa mikakati iliyopo, nahisi uwepo upo wa mbolea na uona tofauti na miaka mingine inakuwaga na ukiritimba, mara bei zinakuwa za juu hata hazieleweki.
Na hapa wanaelezea hali ya upatikanaji wa mbolea ilivyo sasa.
Maana mteja akija tu anapata mbolea kwa wakati, akitaka urea anapata, dapo anapata, kwa sababu zote zimefika kwa wakati.
Sababu serikali imebadilisha mfumo, imeleta mfumo ambao unaeleza kwamba bei elekezi. Huu umekuwa ni mfumo mzuri ambao wala huwezi ukasikia kelele mahali popote. Hatukienda kijijini mtu ananunua anavyotaka, ila na bei yake iko vizuri.
Dr. Steven Ngairo ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania ambaye amefika mkoa wa Songwe kukagua na kujiridhisha uwepo wa mbolea. Hapa anaelezea ni njia gani inatumika kuwajulisha wakulima kufika kwa mbolea, huku Joshua Ng'ondia, afisa kilimo kutoka ofisi ya mkoa huo, akielezea hali ya upatikanaji wa mbolea msimu huu wa kilimo.
Ajili ya kufuatilia uwepo wa mbolea. Tunajua kwamba msimu wa kulima ndio huu umeshawadia. Kwa lengo la mamlaka na serikali kwa ujumla ni kuhakikisha kwamba mbolea inapatikana kwa wakati pindi wakulima wanapohitaji. Kwa hiyo tumekuja kujiridhisha, je, kweli mbolea ipo? Tunashukuru kwamba hakika mbolea ipo.
Mkoa wa Songwe kiujumla, hali ya upatikanaji wa mbolea katika msimu 2019-20 upo vizuri, kwa maana tulianza kwanza kwa kufanya vile vikao vyetu vya ndani, vile vya kukutana na kamati za ulinzi na usalama na kamati za pembejeo, ili kuhakikisha kila wilaya mbolea zinapatikana.
Kama unavyoona mbolea ndio hizo zinapandishwa. Lengo la serikali ni kuhakikisha wakulima wanapata mbolea kwa wakati.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbaischool@yahoo.com. Filbert Bayi, the House of Champions.